Lakini pia kuna wale kina baba mpaka leo wanamuomba Mungu, maana mwingine anasema mimi nina kazi lakini ni kama sijapata kazi. Kila naporudi nyumbani interview. Ulikuwa wapi? Umekula wapi? Umekula wapi? Wewe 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 wewe. Sasa kesho mwanamume tayari na kazi. Sasa hii interview ni ya nini? Mbona kazi tayari ninayo? Sasa mama ambaye anajitambua hawezi kufanya interview kila siku. Tumsifu Yesu Kristo. Mama anayejitambua hawezi kufanya interview. Kuna wakati wa kuongea na kuna wakati wa kulala. Wengine wanachelewa kurudi nyumbani kulingana na kauli iliyopo nyumbani. Anahakikisha awakute wote mumelala. Na wasemea kina baba, anahakikisha wakute wote mmefanya nini? Sasa mama anayejitambua ambaye ana hekima na busara anajua kwamba kuna yale mapokezi ambayo akina baba wanavyohangaika, wao wanasema naye akirudi nyumbani anahitaji akifika nyumbani apokelewe vizuri, afike kwenye familia yake watu wamejenga nyumba, kwa sababu kila mtu anatambua nyumbani ni nyumbani. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo anayetunza nyumba, mama, lazima mazingira uyaweke vizuri. Kuyaweka vizuri maana yake tayari ni pale ambapo unatambua na nafasi yako. Mwanamume anahangaika, anakata mkaa, ananunua baiskeli, anaileta nyumbani, unamwambia kwani wanaonunua magari hauoni? Jamani, hiyo inakatisha moyo. Mshukuru kwa baiskeli ambayo ameleta, na usipomshukuru anaipeleka sehemu nyingine kesho, na utaanza kulalamika. Tumsifu Yesu Kristo. Amana salama.